Moja kati ya stori kubwa mtandaoni kwa sasa ni hii story kumuhusu makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye ametoa Spotify playlist yake ya nyimbo 25 za wasanii wa Afrika ambazo anazikubali, ambapo kwenye playlist hiyo kuna wasanii kadha wa kadha kutoka Tanzania pia. Sasa kwa sababu imekaa kinyumbani zaidi, basi ngoja nikusogezee hii list ya wasanii kutoka Tanzania ambao wametajwa kwenye hii playlist ya Spotify ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye ameipa jina la Safari Zangu, ambapo humu kuna wasanii kutoka Ghana, Tanzania pamoja na Zambia ambao wametajwa kwenye playlist ya makamu huyu wa rais ya nyimbo ambazo anazikubali zaidi. Sasa mtandao maarufu wa Billboard umeitaja orodha hiyo ya wasanii wa nchi tatu na nyimbo ambazo wapenzi wa muziki duniani wanaweza kusikiza kupitia Spotify na platform nyingine, lengo ikiwa ni kukuza muziki wa wasanii na mdundo wa Kiafrika hususan kutoka kwa wasanii wa Ghana, Tanzania pamoja na Zambia. Hii ilikuwa ni kutoka kwa makamu huyo wa rais. Wasanii wa Tanzania ambao wamo kwenye orodha hiyo ni pamoja na Harmonize na wimbo wake wa Single Again, lakini pia Zuchu, Utaniua, AliKiba Mahaba, Jay Melody, Sawa, Mbosso, Shetani, Jux na Marioo, Nice Kiss, lakini ni Darasa, Nobody, Marioo and Abba Lonely pamoja na Platform na Marioo Fall. Tayari Kamala ametua Ghana ambapo ilikuwa ni siku ya jana, na pamoja na mambo mengine kipaumbele kwenye ziara yake ikiwemo maendeleo ya kiuchumi, mabadiliko ya tabia ya nchi, usalama wa chakula na ongezeko la idadi ya watu na vijana. Anatarajia kukutana na wasanii wa Kiafrika ikiwemo wale ambao wapo kwenye playlist yake ili kuongea nao na kuona namna ambavyo wanaweza kufikisha muziki wa Afrika kwenye masoko makubwa ya muziki wa Marekani. So wasanii hawa watapata nafasi ya kukutana na makamu wa rais wa Marekani kwa ajili ya kuyajenga ili kuona tunaufikisha wapi muziki wetu kimataifa zaidi. So hii ni story ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unaiona hii playlist kwako imekaa namna gani? Watu wengi wameulizia kukosekana kwa Diamond Platnumz kwenye playlist hii, lakini Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wameonyeshwa kufurahishwa na kitendo hiki cha makamu wa rais wa Marekani kuweza kutoa playlist ya nyimbo ambazo anazisikiza zaidi ikiwemo wasanii kutoka Tanzania. Pia wimbo upi unakukosha zaidi kati ya hizi ambazo amezitaja makamu wa rais kutoka Marekani? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Endelea kufuatilia sisi na mimi nitahakikisha nakuletea updates zote. Usiache kutumia Farasi application, lakini pia wacheki Supermate Sanitary Pads kupitia ukurasa wao wa Instagram @supermate_tz.